Kusudi la Mungu litakalo kuwinda mpaka litimie. Lakini alijua beyond doubt Mungu atakuja kuwaokoa. Mradi Bwana amesema, ni heri kutii.
Asifiwe sana. Sasa bila kupoteza tena wakati mwingine, ni wakati mzuri wa Catherine Abiudi Pastor. Sasa hivi yuko kule Marekani, yuko Illinois. Walikuwa pamoja na Bishop Mamboya pale ambaye anaondoka kule, anafika kesho. Naye alituma salamu kwenye ibada hii, akasema nisalimia wapendwa. Kwa hiyo nakuletea salamu za Bishop kutoka Marekani, tutakuwa pamoja naye mchana siku ya kesho. Lakini pia wako pale wanaifanya kazi pamoja na mume wake. Kwa hiyo yuko pale na mume wake, mume wake anafanya PhD pia ya uchungaji, na tunaamini watamaliza on good time, lakini wana kanisa pale. Bwana asifiwe sana. Lakini uzuri mwingine mkubwa sana, ndio maana unaona Bishop yuko alibidi aende kule Marekani. Kuna makanisa ambayo kule Marekani wameamua wao kwamba wanataka kuwa Calvary Assemblies of God Marekani. Na leo yuko pamoja nasi, yule mtoto wetu yule yule unaomuona alivyokaa Kitanzania kabisa. Kwa hiyo tunaamini anatupa neno lile lile ambalo amezoea, lakini leo anatupa jipya. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. God bless you.
Asante sana Pastor kwa ajili ya na Bishop kwa ajili ya kunipa nafasi hii. I don't take it lightly as I always say. Asante uongozi wa Jewawi kwa kunisababisha kuja penda pasipo kupenda, nikanyakuliwa kama Filipo alivyonyakuliwa akajikuta Azota, ndio ninavyojihisi kwamba zoom, alafu ghafla niko Tanzania. Nilete salamu kutoka kwa Bishop Pastor, my husband, father of my kids, Charles Abihudi, amewasalimia sana. Tulitamani kwamba tuwe na nafasi kama tulikuwa nayo mwaka jana kuja pamoja, lakini mambo kidogo yamesonga, tukaona ngoja tu tujipe nafasi kwa ajili ya utukufu wa Bwana, lakini ametuma salamu zake nyingi sana kwenu. Andiko lake halijabadilika, bado lile lile, kwa maana jinsi alivyowapenda hata akamtoa mke wake wa pekee aje kuwa pamoja nanyi. Watoto wetu pia wajambo, niliongea Naza na Naomi asubuhi. Amen. Nadhani hayo ndio ya kule yamemalizika. Baba, asante kwa nafasi ya pekee ambayo umetupa asubuhi ya leo kuja mbele zako kama kanisa lako, kukuabudu, kukuinulia sifa na shukurani kwa matendo makuu ambayo umefanya. Wakati huu tena tunafungua mioyo yetu, wewe Mungu uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, chanzo cha kuwepo kwetu, ukahusike katika maisha yetu na ukaseme nasi, maana tunajua tupo kwa sababu wewe umekusudia tuwepo. Kusudi lako likatimie maishani mwetu, e Baba, katika kila hatua ya miguu na ya maisha yetu. Hivyo wakati unauliza roho wako wa ufahamu, roho wako wa ufunuo, akatupe maarifa ya kulitambua, kulijua, kulisikia, kulishika na zaidi ya yote kulitendea kazi lile unalosema kwetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba nikishukuru, nikinyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, wewe ukawe na njia na jina lako likatukuzwe. Amen. Nataka tuweze kwenda kwa pamoja na kuweza kuliangalia hili neno na kusudi la Mungu katika maisha yetu na safari yetu tulio nayo ya kulitimiza kusudi lake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka sura ile ya 13 mstari ule wa 19. Kutoka sura ile ya 13 mstari ule wa 19.
Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu toka hapa pamoja nanyi.
Rudia tena huo mstari kwa utaratibu. Sikiliza anavyosema, ehe.
Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi,
God will surely come to your aid.
nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi.
And then you must carry my bones up with you from this place. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze nawe nguvu ya ahadi ya Mungu. Nguvu ya ahadi ya Mungu. Ndio maana nikasema leo tutafanyaje? Tutatabiri na kuondoka. The power in the prophecy that God gives. The power that nguvu iliyopo katika agano ambalo Mungu analiweka pamoja nasi kwa neno lake. Okay, unasema sasa hapa tumesikia habari ya mifupa ya Yusufu aliyekufa, lakini nataka tuweze kuona kwa picha kubwa, na nataka usikilize maneno ya Yusufu anayoyazungumza kabla hajawa mifupa, kabla hajafa. Aliwakusanya wana wa Israeli akawaambia hivi, hakika Bwana atakuja kwa ajili ya kuwakomboa. My English Bible says, surely God will come to your aid. Hakika Bwana atakuja ili akusaidie. Hakika Bwana atakuja ili akutoe pale ulipo. Hakika Bwana atakuja na kuwakomboa katika vifungo mlivyo navyo. Hakika Bwana atakuja na kuwaponya na magonjwa mlio nayo. Hakika Bwana atakuja na kuwainua kwenye kiwango alichokusudia. Kuna mtu hajanisikia bado, ninasema na wewe, sio wana wa Israeli. Hakika Bwana atakuja kukusaidia. Yusufu anazungumza maneno haya wakati wako katika utumwa. Wamekaa zaidi ya miaka, wamezaliana, wamekuwa ni wengi, wameshafanyika kuwa watumwa chini ya Wamisri. Hakuna tumaini, hawajui kule walikotoka, maana kizazi kingi kimezaliwa chini ya Misri. Wamefanyika kuwa ni watumwa, lakini neno moja alilijua, akawakusanya wazee wa siku ile, akawafanya waape ya kwamba sikiliza, mifupa yangu haitabaki hapa. Ambia, what are you talking about Yusuf? Unazungumzia kitu gani? Sikuelewi. Asema ya, hamtaiacha mifupa yangu, mtaikusanya na mtaondoka nayo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ambia wewe sasa ndo umechanganyikiwa, uzee mwingine unamalizika vibaya. Tutawezaje kuondoka kwenye mji? Hata mmoja wetu akiondoka tuko traced, inajulikana. Tutavukaje mipaka na mifupa yako? Labda tuibe mmoja mmoja akimbia ipeleke kuizika, lakini sisi ni watumwa, hatuwezi tukafanya lolote. Akamwambia, sijali mazingira mliokuwa nayo leo, sijali leo mnafanya nini na mko katika kongwa la aina gani. Ninachojali mimi ni lile kusudi ambalo Mungu alilonalo. Akakumbuka sababu ya yeye kuja Misri haikuwa kuja ili afe na kizazi chake kiishie pale. Alikuja ili apreserve, mmoja aseme ili atunze. Sijasikia, nimesema mmoja aseme ili atunze, ili alitunze taifa la Israeli, hatimaye kwa wakati muwafaka waweze kutoka na kwenda kwenye nchi ya ahadi. Hilo ndilo aliloijua. Ijapo ya kwamba anazeeka, ijapo ya kwamba anakiona kifo kinakuja, kwake kifo hakikuwa Mungu ameshindwa kunikomboa. Kitendo cha Yusufu kutokuiona nchi ya ahadi haikumwambia ya kwamba Mungu sio mwaminifu, lakini kwake kilileta utambulisho, kumkumbusha na kumwambia kila mmoja katika safari hii ya kutimiza ahadi ya Mungu anayo nafasi yake. Sema anayo nafasi. Nafasi ya Yusufu haikuwa kurithisha ahadi ya nini? Nchi ya ahadi. Nafasi ya Yusufu ilikuwa ni kuhakikisha wana wa Israeli hawamaliziki kwa kufa kwa njaa kwenye nchi waliokuwapo. Hivyo walivutwa wakaletwa Misri ili waweze kuwa preserved, ili waweze kuhifadhiwa, ili kwa wakati wa Bwana, mmoja asema wakati wa Bwana, waweze kuondoka na kwenda kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Na alipolimaliza kusudi lake aliwaambia, Bwana, mimi kazi yangu nimefanyaje? Nimemaliza, lakini mifupa yangu haitabaki hapa. Babu, kwa nini unazungumza maneno hayo hatuyaelewi? Kwa sababu neno moja ninalijua, hakika Mungu atakuja kuwasaidia, hakika Mungu atakuja kuwakomboa, hakika Mungu atakuja kuwaleta kwenye nchi ya ahadi. Siku hiyo itakapofika, mifupa yangu lazima iondoke Misri, iende pamoja nanyi kwenye nchi ya ahadi. Nataka nikuambie au nikukumbushe na kukutambulisha, liko kusudi la Mungu litakalo kuwinda mpaka litimie.
Wakati mwingi tunajidhani sisi ndio victims. Mambo tunayokutana nayo tunajiona ni victim, ya kwamba Mungu ametuacha. Kwa nini ametuacha tuwatumwa? Angalia sana Yusufu anakufa, itakuwaje? You feel like you are a victim. Unapita kwenye mambo na misukosuko, alafu unaona ya kwamba hii ni sababu ya kumalizika kwako. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili nitazungumza, lakini nirudi nyuma tuongee kwa habari ya Yusufu. Ni ahadi gani ya Mungu iliyokuwa inamwinda Yusufu kiasi kwamba alikuwa na ujasiri mkubwa kiasi ya kwamba hata hajaona dalili za uwezekano wa kukombolewa kwa wana wa Israeli, lakini alijua beyond doubt Mungu atakuja kuwaokoa. Ni ahadi ya Mungu aliyozungumza na Abraham tangu Mwanzo sura ya 12, ya kwamba Abraham, nimekutoa. Utasoma sura yote kwa wakati wako, sitaki kwenda pale kuitembelea, lakini nikupe kazi ukasome. Mungu alimtokea Abraham akamwambia, ondoka katika hiyo nchi uende kwenye nchi nitakayokuonyesha. Mwambie jirani yako, kuna nchi tumeonyeshwa. Nataka nikusikie, kuna nchi ambayo Mungu ametuandalia. Ni ahadi ambayo Mungu ametupa. Kama Kanaani, kama Calvary, kuna ahadi kama kanisa ambalo Mungu ametuahidia. Kama wewe mtu binafsi, kuna ahadi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. And I want to tell you, the promise of God will hunt you down. Sijui Kiswahili kizuri cha kuelezea hiki kitendo ni nini. Kusudi la Mungu litakuwinda mpaka likupate. Kuna wengine wetu tunafanya tu vichwa vigumu, tunaambiwa habari ya Injili hatutaki kuokoka. Tunahubiriwa habari ya uzuri wa Yesu hatutaki kusema ndio, lakini lipo kusudi la Mungu kupitia wewe. Dada yangu ametupa ushuhuda hapa. Biblia inasema hivi, Abraham akaambiwa na kupitia wewe mataifa yote yatafanyaje? Yatabarikiwa. Kupitia Abraham mataifa nini? Yote yatabarikiwa. Hii ni pamoja na wewe na mimi. Ni ahadi ya Mungu ambayo inamwinda kila mtu, inawinda kila taifa, inawinda kila kabila, inawinda kila kijiji, kwa sababu lazima neno lile litimie. Hakuna lugha itakayomiss mbinguni. Hakuna taifa litakalomisi urithi wa Mungu wa mbinguni. Na Mungu amekufanya wewe kuwa muunganisho wa lile agano la Mungu. Ni agano lile linalotuwinda mimi na wewe, kwa sababu tumeunganika pamoja na Kristo. Tunayo kazi ile ile, mataifa yote yabarikiwe kupitia wewe na mimi. Na tunaanza na familia. Wakati shetani amekuja kumgandamiza dada yetu ili kuondoa roho yake, Mungu anataka kuonyesha kwamba yuko Mungu aliye hai. Na akina mama mdogo, akina mama mkubwa hawakujua wa kumpigia, lakini wanajua yuko mmoja mwenye nuru, tukimpigia huyo kuna angalau katumaini kanakoweza kufanyika. Na kilichotokea ni ushuhuda. Mama, nataka niseme kwako, sijui nani bado hajamjua Yesu Kristo, lakini kupitia binti huyu wengi watakuja kumjua Yesu. Wala msingoje mwezi ujao, wala msingoje kesho kutwa. Take your phones and start calling them. Anza kuwaongoza sala ya toba, maana mioyo yao iko tayari, imetetemeka kwa kile ambacho Mungu amekifanya, kwa sababu kuna agano linalowinda mpaka liweze kutumia. Kwa maneno mengine, kuna target. Mungu anapolituma neno lake, Biblia inasemaje? Linakwenda na lazima lifanyaje? Litimie, litatimiza kusudi lake, halitamrudia yeye nini? Bure. So it is hunting you down. Unakwepa na lenyewe lina uwezo wa kukufuata. Unajificha klabu, linaweza kukufukurua. Unakwenda wapi, linaweza kukukuta huko uliko. Mwambie jirani yako, it will hunt you down. Mchungaji ameongea neno la kutia moyo sana. Nilikuwa kwenye msiba jana, lakini nilikuwa na furaha ndani ya moyo wangu na nilikuwa na tabasamu katika kinywa changu, kwa sababu ninajua the devil did not win. Shetani hakufanyaje? Hakushinda, lakini Mungu wetu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninamkumbuka mdogo wangu akiwa mdogo anampenda Yesu. Ninakumbuka huduma aliyokuwa nayo, ijapo ya kuwa alikwepeshwa na kufichwa kwa kiwango kwa muda mrefu, lakini haiwezekani ile silaha au ile risasi ikwepe. Ikamkuta hata kabla ya mauti, kwa sababu liko jina lake limekwisha kuandikwa, haiwezekani akaondoshwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hii ninaomba nitume salamu kwa familia, muwe na amani katika Bwana, kwa sababu imempendeza Bwana iwe hivyo kuliko vinginevyo vyovyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, kuna kusudi linakuinda.
Kama mtoto niliyezaliwa chini ya mafuta haya, kipindi kile ninasikia neno la Bwana likisema mtaondoka kutapakaa na kwenda kila mahali, hata katika nchi ya ugeni. Unataka pasta kula hamburger, unataka usifunge uenjoy chakula chako, unataka uende vacation, lakini unakuta milango hiyo yote inafinywa na sababu hizo zote zinafinywa. Unalazimishwa kwenda kwenye magoti kwa sababu kuna kusudi linatuwinda mpaka liweze kutimia. Mwambie jirani yako, lipo kusudi la Mungu linakufukuzia. Yusufu alikuwa na uhakika beyond doubt ya kwamba haijalishi miaka mingapi mmekuwepo hapa, haijalishi Farao atafanya nini katika maisha yenu, siku moja Mungu atawaijilia na kuwaondoa mahali hapa. He will surely come to your aid and deliver you. Na mtakapokuwa mnaenda, mchukue na mifupa yangu muende pamoja nayo. He did not doubt kusudi la Mungu. Hakulionea mashaka kusudi la nani? La Mungu, kwa sababu alimjua yeye ambaye amemwamini. Kumbuka safari yake alikotoka. Alionyeshwa ndoto akiwa kijana mdogo. Hakujua ndoto ile itatimia lini. Mwambie jirani yako, huwezi kujua ile ndoto itatimia lini. Lakini kwa maisha ya Yusufu lazima ujitie moyo kujua kwamba kutimia itatimia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutimia itafanyaje? Itatimia tu. Akawa na mahusiano mazuri na ndugu zake mpaka ghafla alipoonekana yeye kuwa mwema kuliko kaka zake, anawashtakia baba kwamba kina kaka kule porini wanachinja mbuzi wanakula. Wakaona kwamba katoto kana maneno maneno, kukawa na gepu kidogo kameachwa. Hatimaye kakaonekana kanapendelewa, na ni kawaida bwana, ukiwa mnyenyekevu na mtii kwa wazazi, upendeleo unakuja bure wala huuiti. Mwambie jirani yako, utii huvuta upendeleo. Hata kwenye maisha ya kawaida, fikiria ofisini kwako, mtu yoyote aliye tayari kufuata maelekezo anapata kaupendeleo kabure. Fikiria nyumbani kwako mlikozaliwa, sijui mko watoto wangapi, lakini yule ambaye anaitwa kisha akaitika akaja na kufanya, kwanza ataitwa sana, lakini pili fedha kubwa inamwangukia na yeye pia. Mwambie jirani yako, ndio maana Mungu alisema utii ni bora. Kweli Mungu wetu hana upendeleo, lakini kwa watu wa vichwa ngumu inabidi tu kwanza waburuzwe we mpaka kichwa kifanyaje? Kiyeyuke. Sasa msitue jirani yako, mwambie bora kutii. Mwambie wa upande mwingine bora kufanyaje? Kutii. Kusudi la Mungu linawinda. Abraham akapewa ahadi ya kuirithi nchi. Vizazi vikaenda, vizazi vikapita. Wana wa Israeli wako katika utumwa mzito, hawaoni nuru mbele wala hawajui itakuwaje. Wakajiona kama wao ni sababu ya kuangamia kwao, lakini Mungu anaangalia chini, anasema now is the time. Huu ndio wakati ili niweze kujidhihirisha. Wakati wao wanaona vita ni vya kuwamaliza, Mungu anaona ni wakati wa utukufu, jina lake litambulikane. Mwambie jirani yako, you are not a victim. Kiingereza hivyo, mwambie you are not a victim. Wewe sio target, hapana, ni ile ahadi iliyoko juu yako. Ni ile nguvu ya ahadi au lile neno la Mungu la kinabii lililokwisha kutamkwa. Umeshaunganishwa chini ya baraka za Abraham, na hivyo huna ujanja wa kujitoa. Hujaokoka ili mradi uwe tu vile ulivyo, hapana. Umeokoka ili mataifa yamjue Mungu. Umeokoka ili watu waione injili ya Yesu Kristo, waione nuru ya Kristo kupitia maishani mwako, familia yako na kabila yako liweze kuwa represented mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata miisho ya nchi, unafanya nini na hiyo ahadi katika maisha yako ili kuona ya kwamba Bwana anafanya? Take it the same way. Kuna ahadi gani Mungu amezungumza na wewe? Uko shuleni unaona vita ni vikubwa, unasema ni afadhali niachane na shule, lakini ni wewe ulioomba mpaka milango ya shule ikafunguka. Kwa nini leo unakata tamaa na kuona kwamba haiwezekani? Nataka nikuambie neno la Mungu halitaanguka bure. Uliomba na kufunga na kumwamini Mungu kwa habari ya mume na mke wako. I see joy for how long, na Bwana akafanya. Sasa wakati matetemeko yanatokea, unaanza kuyeyuka na moyo unaisha nguvu na kuona Mungu yuko wapi. Lile ahadi na lile neno Bwana alilolitamka litakuwinda ili liweze kutimiza ahadi juu ya maisha yako. Lakini kinachotakikana kwangu mimi na wewe ni nini? Ni kuwa kama Yusufu, kujua ya kwamba kwa sababu Mungu amesema, hakika litakwenda kutimia. Yeye aliyeahidi Atakuja to my aid, atakuja kunikomboa ili ya kwamba nifike mahali anataka. Nataka tuone kidogo ile sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, mambo yalivyokuwa baada ya hawa wana wa Israeli kutoka wapi? Misri. Musa aliikumbuka ahadi, kisha akachukua mifupa ya nani? Ya Yusufu, kwa sababu wakati wa kwenda kwenye nchi ya ahadi imefika. Neno alilolitamka Yusufu miaka mingi iliyopita linakwenda kutimia. Wanajiona wanatoka kutoka katika utumwa, wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alimexperience Mungu wakati alijua anakufa kwenye shimo, lakini akakutwa kwamba ameinuliwa kutoka shimoni akauzwa kwa watumwa. Wakati alikuwa anakaribia kufurahia, hii afadhali nimeinuliwa kutoka kwenye shimo, sitakufa huku bondeni, angalau ninaliona jua. Ghafla akajikuta yuko kwenye nini? Kwenye pingu, yuko kwenye minyororo, anaburuzwa mbali na familia yake, anapelekwa asipokujua, anatupwa kwenye nyumba ya Farao of all the houses. Mwambie jirani yako, anakuleta mahali sahihi. Haleluya. Akajikuta ni mtumwa, lakini Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Mwambie jirani yako, usiogope minyororo, haiondoi mkono wa Bwana juu yako. They are just temporary there. Vinapita tu, ni vya muda nini mfupi. Unawaza unamaanisha nini minyororo? Sijui ni vitu gani vinavyokufunga kwa sasa hivi. Yamkini unayo haja kubwa, lakini uko limited financially, kifedha bado uko na ule uwezo wa kuona ile ndoto inatimia. Kwa hiyo unajiona uko kwenye mnyororo, haliwezekani. Sijui ni kitu gani, labda ni mgogoro katika ofisi, uliingia kwa imani na ushindi, sasa mambo yameanza kubadilika, kufuli zimezidi kufungwa, unawaza huyu Mungu atanitokezea njia gani? Mwambie jirani yako, usiogope, ni temporary. Haitalifanya kusudi la Mungu lishindwe. Yusufu akaenda all the way akawa ni mtumwa, lakini kumbe Mungu anamleta mahali sahihi kwa ajili ya lile ambalo amekusudia, hatimaye taifa lake liweze kuokolewa na kisha liweze kufanyaje? Kuirithi nchi ya ahadi. Mwambie jirani yako, Mungu ana njia nyingi. Alafu ubaya, mwambie jirani yako, ubaya wa Mungu wetu anafanya kazi kwa saa yake. Bishop, I wish God would go with our time sometime. Yaani kwa nini hataki kufanya kazi vile na sisi kwa muda masaa yetu, kwamba hey, by Ijumaa haya mambo lazima hayo yamekamilika, yamekwisha. Anakuvuta ikawa Ijumaa wiki ya kwanza na wiki ya pili, ikawa Ijumaa mwezi wa kwanza mwezi wa pili, ikawa Ijumaa mwaka wa nini wa kwanza na mwaka wa pili. Unauliza Mungu, ahadi yako iko wapi? Mbona ulisema? Mwambie jirani yako, saa yake bado inatembea, haijasimama. Ina click tick tick tick. Inapofika kwenye mshale unaotakikana, inapofika kwenye wakati ulio muafaka, lazima lile neno linatimia. Kwa hiyo ambia jirani yako, kwa habari ya ahadi za Bwana, funika saa yako, iangalie saa ya Bwana, maana anafanya yote kwa wakati wake. Haleluya. Tusome Kutoka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tumalize tuweze kwenda kumshukuru Mungu.
Mtapanga mbele yake karibu na bahari, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, watatatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye ataufuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na jeshi na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Moyo wake, yep.
Basi wakafanya hivyo.
Wana wa Israeli inaelekea kwamba walianza safari, wakapita exit yao, wakapitiliza ile kona ya Chalinze iliyowataka waende Arusha, wakaendelea wakaipita mbele. Na walipofika kule Mungu akawaambia, hey, rudi nyuma. Na walipokuwa wanaipita Mungu hajawasimamisha. Mwambie jirani yako, Mungu mambo yake Bwana anayajua mwenyewe. Anakuona kabisa unapitiliza exit, anakuacha unapita. Alipofika mahali akamwambia Musa, sikiliza, waambie wana wa Israeli wafanyaje? Warudi. Kwenye jangwa unatembea, mko mamilioni, hakuna barabara, miguu yenu ndio inayotengeneza barabara as you go. Muna ng'ombe na kila kitu mlicho nacho, una watoto mgongoni, umeenda extra mile, umepitiliza, unaambiwa nini? Urudi.
Hapo ndipo mtihani unapotokea na kisha uhalisi wa vilivyo ndani vinaanza kuonekana. Kwa nini ulituacha kupita? Unatuleta huku kwa ajili gani? Mbona sasa situngekata kona maili 20 zilizopita? Umetuacha tupitilize mpaka huku alafu turudi. Wewe Musa kiongozi gani? Halo, huyu Mungu yuko wapi? Kama angekuwepo kwa nini ameacha hili litokee? Si angelizuia basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako Mungu ana GPS yake kali kuliko ya kwako. Akawaacha wapitilize, Biblia inasema, na kisha akawataka warudi, maana alikuwa na mahesabu kamili na alikuwa anawaelekeza wapi waende. Akawaambia nenda mkapige kampa Pai Hahiroth. Sema Pai Hahiroth, katikati ya Migdol na bahari. Pai Hahiroth au Migdol ni mahali palipokuwa pameinuka, ni mahali kuna kamlima na ni mahali ambapo ni pa juu, kwamba kuna visibility. Ukiwa mahali pale unaona nyuma, unaona mbele, na wewe pia unaonwa. Sio pahali pazuri kijeshi kuwepo, kwa sababu unakuwa open target kwa adui, kwamba unaonekana uko wazi badala ya kujificha. Lakini Mungu aliwataka wafike mahali palipoinuka kwa makusudi, na katikati ya migodi na nini na bahari. Lakini sio hivyo tu, anasema they to encamp the sea directly opposite the Baal Zephon, waweze kupiga kambi katikati ya huu mkabala, si ndio? Mkabala na Baal Zephon. What is Baal Zephon? Baal Zephon ni mahali walikuwa wanamwabudu Mungu Baal, ambaye alikuwa ni in charge. Zephon sasa ni in charge wa bahari, ni Mungu mwenye nguvu ya nini? Ya bahari, anatawala. Yeye ndiye chanzo cha kuleta mawimbi na kukupa bahari ya salama. Ana nguvu. Wa Misri na watu wote wa eneo lile walikuwa wanakwenda kufanya ibada kwa Mungu wa bahari kabla hawajaenda kuvua, kabla hawajagusa bahari. Kwa kitu chochote kinachohusiana na bahari lazima waje kwanza wafanye ibada mahali pale ndipo waende. Kwa maneno mengine anawarudisha kwenye kambi ya adui. Mwana Israeli hajui. Hata Musa mwenyewe pamoja na ukiroho wake wa kuonana na Mungu uso kwa uso na kumsikia, hakujua Mungu anafanya nini. Ambia jirani yako, sio kuto kumjua Mungu unaposhindwa kujua. Mwambie basi ili nisifanye sentensi ndefu. Mungu anawaza nini kwa habari ya mazingira ulionayo? Wakati mwingine tunataka jibu, Mungu niambie, what does this mean? Tell me now, niambie sasa. Lakini Mungu anabana, anatupa tu kama maelekezo. Rudi nyuma, pita kapige kambi mahali hapa. Wapi? Pale ndio wanaabudu miungu, mimi ndio niende. Mungu umechanganyikiwa, hakuna kwingine kote kukwenda. Sikumbuki kama nilisema last time tukiwa hapa, lakini wakati tunamuuliza Mungu sasa, okay, unataka twende wapi ili kuifanya kazi yako, kuanzisha kanisa? Unataka twende state gani? Mioyo yetu mizuri ilikwisha katika. Tunajua hapa hapakuwa mahali pa kujenga nyumba ya Bwana. Mungu unataka kwenda wapi? Hapa palikuwa mahali pa maandalizi. Tunasikia mioyoni mwetu wakati umefika, lakini twende wapi? Mwambie jirani yako, yeye kuna majani mabichi machoni pako. Lakini haijalishi ni mabichi kiasi gani, kama neema ya Mungu haiendi pamoja na wewe, wale ubichi unabadilika kuwa ukavu. Mmoja anayenielewa aseme amen. Kisha tukaangalia network tulio nayo, tunao marafiki. Bora tugeuze na kurecalculate tena na Tumaini na Mesia ndio kwanza wako Dallas na Pastor Amy, tukienda kujenga pale kambi itakuwa yani ni mwa, ngoja tukajiunge pale, tubenge nini, tuweke hema zetu, tumfurahie Bwana pamoja. Tukaanza na kusema, na watoto wakajua, na watoto walikuwa hawajajua, lakini majirani wakajua, marafiki wakajua. Kukawa na timu ya familia zingine wanasema, hey, Abiudi kama naona ondoka kwenda huko na sisi tutakufuata. Tukawa na kama familia tatu ambazo zilikuwa tayari kufuata hiyo bodi, alafu tunapanga na kusema inabidi tuandamane kama wana wa Israeli, tuhame wote siku moja, magari yamelongana hivi, tunatoka Missouri tunaenda wapi? Tunaenda Dallas. Tukasema this sounds like a good plan. Lakini ghafla Mungu akarecalculate. Tumekanyaga Chicago tu on transit. Charles alikuwa anarudi kutoka Tanzania, nampokea airport. Na tulikuwa pale na mkutano wa maombi, tumeenda kufanya maombi. Bwana anasema nataka mje kwenye mji huu wa Chicago. Ukigoogle sasa hivi tu crime scenes za Chicago, it's up there very high.
Ni mji ambao hakuna mtu anataka kuukimbilia. Watu wanafanyaje? Wanaukimbia. Nikaanza kupiga simu, naambia rafiki yangu, yep, I think tumerecalculate, hatuendi tena huko bondeni, tunapandisha kwenda juu. Wanaambia, we, what? Are you crazy? Serious? Naambia, are you crazy? Naambia, I may be, lakini sijui. But we feel like that is where, huko ndiko Mungu anataka tuende. Catherine, una watoto, unawapeleka Chicago. Nikamwambia, ya, niliwaza hivyo wakati natoka Tanzania, nina watoto nawapeleka Marekani. Kwa hiyo sasa aliyeniweka hapa mpaka mwaka huu wa 10 ataniweka na huko anakonituma, ijapokuwa kwamba jina lake linatisha. Moyoni unatetemeka, lakini kuna neno la ahadi linakupa nguvu. Kuna neno la Mungu linakufanya ukuwe na imani. Unashikilia kanyuzi na kakamba cha kusema ili mradi Bwana amesema. Ni heri kutii kuliko kufanyaje? Kuliko kutokutii. Mungu akawataka wafike kwenye kambi ya adui, mahali yule Mungu anaabudiwa. Lakini sikiliza sababu ya Mungu. Wakati wana wa Israeli wananungunika, wanarudi wamekunja macho, sema mchungaji naye kila siku anatuyumbisha. Jana ametuambia mchango wa hivi, kesho anatuambia lile. Jana alituambia tu tufunge, leo tena siku 21. Sijui huyu mama kiongozi naye, mwenyekiti wa vijana, mchungaji hafai tena. Tumetoka juzi kupigwa mawe kule mlimani, leo anatuambia tena twende sijui wapi. This is too much. Hawa watu hawaelewi wanachokifanya. Ambia jirani yako, Mungu anajua anachokifanya. Anasemaje pale mwishoni? And I will harden, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ngoja nirudi pale. Anasema wana wa Israeli, Farao atafikiria. Nisomee kaka yangu Kiswahili mstari wa 3.
Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi.
Sasa sikiliza mchezo usioujua wewe. Hebu niazime macho yako. Niazime macho yako kwa dakika moja. Wewe si uko hapa chini? Kwani unaona huku juu? Nikiwa hapa kuna mabonde ambayo siyaoni. Lakini najua Mungu amenitaka niende kule. Kuna kamlima hapa sioni. Sasa Mungu yuko wapi? Mungu yuko hapa juu. Anaona ulikotoka, anaona ulikoenda. Na sio tu unakoenda, anajua hata mioyo, mawazo ya mioyo ya nani? Ya wanadamu. Mwambie jirani yako, Mungu anajua mpaka mawazo. Sasa wakati anawarecalculate na kuambia warudi nyuma ili ya kwamba waende mahali anataka wawe, Mungu anawapa siri. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu Farao, mmoja aseme Farao, atakapoangalia mmekwenda alafu mnarudi, inaelekewa wazi nyinyi hamna nini? Hamna mwelekeo. Hawa watu wamechanganyikiwa, hawa watu hawajui wanalolifanya. Huyu mtu hajui hata anakokwenda. Huyu mwanafunzi kazi yake kuomba na ndipo anakuja hajui anachokifanya. Huyu mama yeye na kelele zake na maombi yake yatamfikisha wapi? Amechanganyikiwa kila siku kanisani na kurudi kwenda kufanya kazi, hivi hajui la kufanya. Ambia jirani yako usiogope. Sema kwa sauti, usiogope kulitii kusudi la Bwana. Anamwambia Farao atafikiria mmechanganyikiwa, you are just wandering around, hamujui mnakokwenda, mmejifanya mnaondoka, mmeniacha mimi niko na msiba wa wazaliwa wa kwanza, siwezi kuachia, ninawafuata. Na kisha anasemaje Mungu mwenyewe?
Wametatanishwa katika nchi, ile jangwa imewazuia wasitoke.
Aha. Jangwa imewameza, wameshindwa, hawana pa kwenda, hawana pa kurudi. Kwa hiyo atafanyaje?
Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atawafuata nyuma yao.
Aha.
Nami nitajipatia utukufu.
Subiri kwanza hapo kabla hujafika kwenye utukufu. Maanake hapo ndipo tulipo na kasheshe. Katikati ya mawazo ya adui yetu na utukufu wa Mungu kuna wewe na uhalisi ambao hujui Mungu anawaza nini kwa habari ya moyo wa adui wako. Wana wa Israeli hawakujua Musa, wana wa Farao, Mungu anafanya nini kwenye mioyo ya Farao. Lakini Mungu anajua anachokifanya kwenye moyo wa Farao. Anasema nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na kisha ataanza kuwafukuzia, wale tu hawafiki popote, kihonda tu nitawakamata. Kisha akapanda farasi zake na jeshi lake akaanza kuwafukuzia. Lakini plani ya Mungu ilikuwa perfect. Ambia jirani yako, kusudi la Mungu lilikuwa ni kamili. Alijua anachokifanya, akamruhusu wana wa Israeli warudi, akamwachilia Farao atoke kwa bidii kuwafukuzia ili iweje? Malizia huu mstari wa 4.
Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wake wa Farao, naye atawafuata nyuma yao.
Aha, aha. Aha.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote.
na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Yaani hapo ndio palipomaliza moyo wangu. Na Wamisri watajua kwamba nini?
Ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo issue haikuwa wewe na ule mwendo wako wa kupitiliza Chalinze kwenda Dar. Mwambie jirani yako, that is not a problem. Haleluya. Issue haikuwa sijui umechoka, umetembea siku ngapi, umesubiri miaka mingapi. Issue ni Mungu anataka kupata nini? Utukufu, ili mataifa yajue ya kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli. There has to be circumstances. Lazima kulete kwenye mazingira ya utukufu wake kuonekana na kulipuka. Kwa macho ya kibinadamu yanaonekana ni magumu, hayaeleweki. Kinachotokea ni kitu gani? Lakini ili mradi ni neno limetumwa, ili mradi ni Mungu amekuagiza, ili mradi unafuata anachokuelekeza, Atafanya, ata intensify ile hali ya nini? Ya hewa, ili utukufu urudi kwake. Sina muda wa kutosha, lakini wewe ni mwanafunzi wa Biblia. Unaweza kuanza mwanzo mpaka mwisho wa Biblia. Nikazungumza kwa habari ya kina Daniel, Meshach na Abednego ambao mara 7 ilichemshwa ile tanuru kabla hawajatupwa, ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana. Daniel aliyetupwa kwenye shimo la simba, Mungu hajazuia asiingie, lakini akiwa ndani ya tundu la simba ndipo alipoenda na kumtoa. Ambia jirani yako, anafanya mambo ili mataifa wajue yeye ni Mungu. Amekuchagua wewe uwe ni sehemu ili ya udhihirisho wa utukufu wake uonekane duniani. Sio kwa mambo makubwa sana, kwa lile neno alilolitamka. Na wakati mwingine unasubiri Mungu nipe neno langu, basi neno lako sio lako, neno lako ni lile ambalo Ibrahim alishatabiriwa, linakuwa emphasized na kupigwa muhuri siku baada ya siku kadri tunavyoendelea kulisikia. Nipe unabii wangu Baba, ili mradi umekaa chini ya dari la Kanani. Kuna unabii ambao ulitutoa tangu darasani ukatuleta Nayothi na kutuvusha Kanani. Huhitaji mpya. Najua wengine nilipoanza kusema nitabiri wakawa wanasubiri. Yamkini mmoja alisema, Mungu sema nami unione leo, labda ni mimi ataniita mbele anitabirie. Haya ndio matabiri yangu. Mwambie jirani yako, Mungu anakuangalia wewe. Yamkini mchana wa leo Bwana anazungumza na mtu kwa habari ya kurecalculate. Ni wakati ulishapitiliza sana, anataka urudi ukachukua exit yako ya Chalinze na kutia moyo kwa mara nyingine. Heri kumtii Bwana kuliko kuangalia macho yanakuambia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu, Mungu ataturelocate, Mungu atatuweka mahali, Mungu atatuleta pale pale pahali pa Athim. Ili kwa sababu gani? Alikuwa anajua anaenda kuhusika na Mungu wa Misri, Mungu wa bahari. Kwa hiyo wakati Farao anafika pale anafurahia, wameenda kwa bahari pale watamezwa, jangwa limewatema, sasa wanaenda kutumbukia wapi? Bahari ni ya kwao, watakufa. Musa anawaza nifanyeje? Wana wa Israeli wanapiga kelele, Musa, kwani hakuna makaburi tungezikwa Misri? Kwa nini umetuleta hapa? Musa anasema nyamazeni nini? Kimya, mtauona ukombozi wa Bwana. Lakini moyoni mwake anatetemeka, anawaza kitu gani kitatokea, sijui Mungu atafanya nini. Akaenda kumlilia Mungu. Mungu akamwambia, wewe rudi kule, waambie wana wa Israeli wafanyaje? Wasonge mbele. Chukua hiyo fimbo yako mkononi. Mungu angeweza kupata bahari pasipo fimbo ya Musa, lakini akataka Musa ashiriki. Nyosha fimbo. Yani hakuwa na kazi. Ambie jirani yako, kazi ya Mungu yani ni rahisi. Nyosha nini? Fimbo yako. Na Biblia inasema usiku kucha Mungu akawa anayaondoa mawimbi, anayaondoa maji kwenye bahari, akaweka ukuta upande wa kushoto na kulia. Wana wa Israeli wakati jua limewaka wakaona njia, wanapita mahali pakavu. Alichokifanya Musa ni nini? Kusikiliza agizo la Mungu na kutii na kunyosha mkono. Fanya kama mkono wako hivi. Mwambie, yani kwa nini kazi kubwa hiyo? Fanya tena namna hii. Ushushe mkono wako chini, alafu unyoshe tena. Mwambie ndio kazi ya Mungu ilivyo. Nenda hospitali, anasemaje? Weka mkono juu ya nani? Naye atapata nini? Basi, yani ni kazi ndogo tu, unafanya nini? Unatii tu kile anachokisema. Mwambie jirani yako ni kazi ndogo. Lakini sisi kwa sababu ya mipango yetu ndio tunaipangilia ngazi.
Kabla hujaenda hospitali wa mama, lazima tuwe tumefunga na kuomba siku 3, ujitakase, na kisha tuwe na nabii atakayetoa unabii katikati yetu. Tunaenda wodi gani leo kuombea wagonjwa, na atupe na majina ya watu ambao wanataka tukawaombee. Shika rama masaka, mnakimbizana milimani, rama mayanda, na mnaomba kwenye vyumba vya watu, zika mayamanda masaka, mnasubiri majina ya watu. Ambia jirani yako, heri kutii. Mbona utabiri umeshawekwa wazi? Agizo umeshapewa liko peupe. Sasa kwa nini uanze kujiwekea milolongo mingine? Bwana anaposema it is very simple, ni rahisi sana kuimisi na kutokukubali, lakini nataka nikutie moyo, Bwana analiangalia neno lake ili alitimize. Basi nimemaliza ujumbe wangu, lakini kwa ajili ya wale ambao hawawezi kuniamini nimetabiri pasipo kusema asema Bwana wa majeshi, nataka nitabiri upya. Asema Bwana wa majeshi, heri kumtii yeye. Hata akikwambia urecalculate, heri kumtii yeye. Hata ukiona mambo yamekuwa magumu na mifupa inakwenda kaburini, ni heri kumtii nani? Yeye, kwa sababu anajua anakokupeleka. Kusudi lake ni ili utukufu wake uonekane katika maisha yako. No, that was not good. Let it make it very personal. Nasema na wewe binafsi, Mungu amekuchagua kaka yangu, dada yangu, binti, kijana, ili ya kwamba utukufu wake uonekane duniani. Mungu anasema atakupitisha kwenye mambo magumu na mazito, sio kwa ajili ya kukumaliza, kwa sababu hayo matatizo sio kukufinish wewe, sio kukumaliza na kukutupilia mbali, hapana, lakini ili ya kwamba maadui wale wa nje wasiomwamini Mungu wajue ya kwamba unaye Mungu ndani yako, na kwa sababu hiyo lazima atakuja, atakuinua. Na ndio maana ninasema tena sawa na 13:19, surely the Lord shall come to your aid. Hakika Bwana atakuja kukukomboa, hakika Bwana atakuja kukusaidia. Na kwa neno hili natamka uzima juu ya kila mwili ambao una udhaifu. Bwana na akuponye katika jina la Yesu Kristo. Na kwa neno hili natamka kwa habari ya biashara yako na kazi yako, hakika Bwana atakuja kukutetea. Sijui ni mazingira gani yaliyokufunga na unaona minyororo imekukamata, lakini hakika Bwana atakuja kukukomboa na minyororo hiyo itakatika na utukufu wa Bwana utaonekana. Ninazungumza na mtu katikati yetu, wakati wako wa kupanda cheo umefika, lakini inaonekana vile huendi popote. Pokea kwa jina la Yesu kibali cha kimungu cha kukuleta mahali pa ahadi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mmoja aseme amen. Ninazungumza na wewe ambaye nyumba yako imeshindwa kumalizika, miradi yako imefungwa, inaonekana haiendelei. Surely the Lord, surely the Lord will come to your aid, because the time has come for the word of God to be fulfilled in your life. Kinachotakikana kwako sio kingine chochote bali kupata hekima ya Mungu. Bwana anakuja kwako kwa neno la hekima, halitatoka mbinguni wala mlimani, litatoka kwenye vinywa vya watumishi wake aliowaweka kuwaongoza na kukuelekeza. Kinachotakikana kwako, nyenyekea na usikilize anasema nini. Anaweza akakwambia rudi. Kwa nini unaenda Dar es Salaam, umepita exit ya Chalinze? Basi nawe ukawe mnyenyekevu na kutii, rudi, nenda kafuate kule Bwana anakotaka uende. Mungu wetu ni mwaminifu. Ninaomba uweke mikono yako kifuani ukiwa umesimama.